Amen. Tuna mambo mengi sana ya kufanya katika maisha. We have a lot of things ambavyo tunavihitaji kwenye maisha vinavyotuhitaji. Tuna majukumu, tuna wajibu, tuna mambo mengi sana tunapoamka asubuhi yanayotuhitaji. Kwa hiyo ni muhimu mambo hayo uweze kuyapangilia kutokana na vipaumbele, kutokana na umuhimu, kutokana na uharaka. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kufanya vizuri katika maisha lazima uwe na jicho la kutazama ili mambo unayohitaji kuyafanya ni kiasi gani na yana uharaka gani na umuhimu gani katika maisha yako. Kuna watu wanasema niko busy, lakini ukija kumwangalia yuko busy miaka 5, yuko busy toka asubuhi mpaka jioni, yuko busy lakini hana matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hana matokeo? Ni kwa sababu ana mambo mengi sana lakini ameshindwa kuyagawa kutokana na umuhimu na vipaumbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ni nini tunatakiwa kukifanya na ni kipi kinatakiwa kutangulia. Swala sio ni nini kinatakiwa kufanyika, bali ni kipi kinatakiwa kutangulia na kipi kinatakiwa kuendelea. Kwenye wiki mbili zilizopita tulijifunza unawezaje kumaliza vitu ambavyo vimevimaliza, na tukaongea kwa habari ya 3 task maximum. 3 task maximum. Kwamba ili uweze kukamilisha maono na kufanya vizuri, kuna hii kanuni ya kufanya vitu vitatu kwa siku. Na vitu hivyo vitatu ni vitu vikubwa ambavyo ukivifanya vitaleta hatima ya maisha yako itaweza kubadilika. Sasa unaweza ukakuta kwenye mlundikano wa vitu na vitu zaidi ya 100, lakini kwenye vile vitu 100 tenga vitu vitatu vya muhimu sana na vitakavyoleta mabadiliko yako miaka inayokuja au baadaye. Sasa hapo ndipo sasa unatakiwa ujue ni kitu gani ni cha haraka na ni kitu gani ni cha muhimu. Kuna kitu ambacho ni cha haraka lakini sio cha muhimu, na kuna kitu ambacho ni cha muhimu na ni cha haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapotaka kuwa na nidhamu binafsi katika eneo la vipaumbele, ni muhimu kugawa mambo yako katika vipengele vitatu. Kwanza, kazi ya muhimu sana na ya haraka, hii inatakiwa ianze. Bwana Yesu asifiwe. Ya haraka na ya muhimu inaanza. Ya pili, ya muhimu lakini sio ya haraka. Ya tatu, ya haraka lakini sio muhimu. Ya nne, sio ya haraka wala sio ya muhimu. Kwa hiyo kwenye hapa utaangalia ni kitu gani kianze, kitu gani ni cha muhimu na cha haraka. Hicho ndicho kinatakiwa, ni muhimu na ni haraka. Alafu kitu gani ni cha haraka lakini sio cha muhimu, kitu gani ni cha muhimu lakini sio cha haraka. Vipaumbele vyako ni nini? Wewe kwako kwenye maisha vipaumbele vyako ni nini? What are the most important issues in your life? Kuna wengine vipaumbele vyao ni kazi. Kuna wengine vipaumbele vyao ni familia. Kuna wengine vipaumbele vyao ni kulala. Kuna wengine vipaumbele vyao ni kula. Kuna wengine vipaumbele vyao ni kuomba. Je, wewe ni nini? Kipi ambacho ni kipaumbele cha kwako? Yaani ni kitu gani ambacho wewe unakipa sana umuhimu kwenye maisha yako? Je, ni kusoma? Je, ni kazi? Je, ni familia?
Nilimuona, nilikuwa naambia last time kuna huyu askofu amefariki wa Kenya. Wakati watoto wake wanaongelea kuhusu maisha yake, kati ya vitu ambavyo alisema baba yetu alikuwa tukimuhitaji, alafu kuna waumini wanamuhitaji au kuna kazi yoyote inamuhitaji, alikuwa yuko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yetu sisi. Maana yake yeye familia na watoto wake ilikuwa ni kipaumbele chake cha kwanza. What are your values? What do you value? Ni vitu gani ambavyo wewe unavipa thamani kwenye maisha yako? Ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu kwako? Kuna watu wengine vitu wanavyovipa thamani ni pesa. Kwa hiyo yuko tayari afanye chochote ili tu afanye shughuli yake ya kumpa pesa. Kuna mwingine kipaumbele chake ni ndoa yake. Kwa hiyo anapokuwa ameamka au anapokuwa na majukumu mengi yamemweka, ndoa yake anaipa nafasi kwanza, alafu hayo mambo mengine yanaendelea. Wewe values zako ni zipi? What are your core values? Vitu gani ambavyo kwako ni vya muhimu sana? Je, vitu vya Mungu kwako ni wa muhimu? Je, kazi kwako ni muhimu? Je, simu kwako ni ya muhimu? Je, familia kwako ni ya muhimu? Watoto kwako ni muhimu? The other time tulikuwa tunazungumza na mtu fulani kiongozi, akatuambia kama watumishi wa Mungu, familia na ndoa yako ni kitu cha kwanza kabla ya kanisa. Yani Mungu alafu familia. Kwa sababu familia ikiteteleka, ndoa ikivunjika, hakuna huduma. Kwa huduma ya kwanza ni familia yako. Kwa hiyo kuna wakati ambapo waumini watakuhitaji sana, na unaweza ukajikuta unawekeza nguvu zako zote kwa waumini na kanisa au huduma, alafu kasahau familia. That's a very dangerous thing. Kwa ikifika mahali kwamba unatakiwa uchague kati ya familia na huduma au na kitu kingine, you better give the priority kwa familia yako kwanza. Lakini tunajua kwa watumishi wa Mungu wao ni kazi, ni kazi na Mungu, ni Mungu. Yaani wao ni kazi tu. Na tunajua watumishi wa Mungu ambao hata ndoa zao zimevunjika kwa sababu waliwekeza nguvu zao zote kwenye huduma alafu wakasahau familia zao. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue value, tujue ni vitu gani tunavipa thamani. Ujue kwako kipaumbele chako ni nini. Je, mtoto kwako ni kipaumbele? Je, kwako ni Mungu? Mungu ndio kipaumbele? Je, kwako? Lakini Mungu ndio anatakiwa apewe cha kwanza, halafu hivyo vingine. Biblia anasema ampendaye baba yake au mama yake au ndugu zake kuliko mimi afanyaje? Hanifai. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi. Lakini Mungu sio huduma, Mungu sio kanisa, Mungu ni Mungu wako wewe binafsi. Baada ya Mungu, give, toa thamani kwenye watu wanaokuhusu sana. Baada ya hapo hivyo vitu vingine viendelee. Kwa hiyo hata katika kazi na majukumu tunayoyafanya kila siku, lazima ugawe kwa vipaumbele kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweza kujua vipaumbele gani kwako ni vya muhimu, kwa mfano kuna kipaumbele cha ukuaji binafsi, tutaendelea huku chini. Lakini swala la kulisha nafsi yako na roho yako, baada ya hiyo ni kipaumbele ambacho unahitaji kukipa nafasi. Kukuza mtu wako wa ndani kwa kusoma vitabu, kwa kuomba, kwa kufanya meditation, kwa kujali afya yako. Nini unakula, mazingira gani unajiweka. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu afya yako ni mtaji wako pia. Afya ya kiroho na afya ya kimwili. Haleluya. Afya ya kiroho na afya ya kimwili. Kwa hiyo don't just live anyhow. The other time nilikuwa na mama yangu mmoja akaniambia, nisafiri, nimerudi na nimeongezeka kilo 3. Akasema, yani hiki sio kitu kizuri, natakiwa nipambane hizi kilo 3 niziondoe. Sasa mimi nikasema, kwani kunenepa si ndo kuzuri? Sio kuzuri.
Nikasema kwa watu wengine unene ndio afya, ndio tafsiri ya afya. Akasema hapana, kwa wale wasioelewa. Lakini kwa wale wanaoelewa unene sio afya. Akasema hizi kilo 3 maana yake na pressure imeongezeka 3. Kwa hiyo you see how people, they are very sensitive about their body. Lakini unaona, nashukuru Mungu nimeongezeka hata kilo 5 5, nini kitambi kimekuja hapo, you are not serious. Kwa hiyo you need to be very sensitive. Sasa kama kwenye miili yetu yenyewe tunakuwa sensitive kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka na kinaweza kikaleta hatari kwenye maisha yetu, vile vile hata katika roho zetu lazima uwe very sensitive kwenye eneo yako ya kiroho. Ni nini unakiingiza? Ni nini ambacho unakiruhusu kwenye maisha yako? Je, hizo sumu ambazo unaziruhusu za rohoni, kutunza vinyongo, kutokusamehe, kutokuwa na muda na neno, unafikiri miaka 2 ijayo utakuja kuwa mtu wa namna gani? Kwa hiyo hebu wekeza katika kuwa na nidhamu binafsi, katika kupanga vipaumbele na uheshimu. Sasa ulishajiwekea kwamba mimi Bwana nitakuwa ninaamka saa 9, nitafanya ibada, baada ya hapo nitasoma neno, baada ya hapo nitafanya hiki. Basi heshimu. Amen. Heshimu hivyo vipaumbele ulivyojiwekea. Sio leo unaheshimu, kesho unadharau. Kwa sababu kwa kadri unavyoweka vipaumbele kwenye maisha yako na ndivyo mafanikio yatakavyokuja. Eneo la pili la nidhamu binafsi ni nidhamu, eneo lingine ni nidhamu binafsi katika ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi, self growth, self development. Kuna mwandishi nguli wa vitabu ambaye anaitwa John Maxwell aliwahi kusema, if you are still excited for the things you did the past 10 years, you are not growing. Kwamba kama bado unafurahia na unajivunia mafanikio ambayo uliyafanya miaka 5, miaka 10 iliyopita, wewe haukui. Kiumbe hai chochote kile ni kile ambacho kinakuwa kila siku. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuwa na maarifa ya kila siku. Kila siku jifunze jambo jipya. Usiende kulala ulichokuwa unakijua jana ndicho bado unakijua leo. Add some things in your brain. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kusoma Biblia, inaweza kuwa ni kusoma kitabu, inaweza kuwa ni kusikiliza mafundisho kama hivi tuko tunajifunza.
Amen.
Let me tell you, maarifa ni siri kubwa sana ya kukufanya kutoangamia. Ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umeyakataa maarifa, nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, nami nitawasahau watoto wako. Leo hii unaweza kugundua kama kuna maarifa ungekuwa unayajua miaka 10 iliyopita, leo huenda usingekuwa katika hali ulionayo leo. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo maarifa ni hazina. Kwa hiyo wekeza katika kuwa na maarifa. Wekeza katika ukuaji binafsi. Kama ambavyo tunamwagilia mboga. Mboga kwa mfano, mtu ambaye amepanda mboga au mmea wowote ule, ili ukue unahitaji mbolea, ili ukue unahitaji maji, ili ukue unahitaji jua. Lakini wewe panda tu mmea leo, alafu uneglect. Ndani ya wiki usiupe maji, ndani ya wiki usiuwekee chochote, halafu useme kesho naenda kuvuna, utakuta umekauka. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya mwanadamu. Tunakuwa tunapoendelea kuwekeza vitu. Mbolea ni vitabu, mbolea ni mafundisho, mbolea ni neno la Mungu. Jifunze kila siku. Usiendelee kukaa na kitu ambacho ulikuwa unakijua jana, hukui. Na wanasema if you stop learning, you stop growing. Unapoacha kujifunza ndio mwisho wako wa kukua. Na uwe kama mfano wa maji na mbolea na jua kwenye mimea. Unapoacha kujifunza ndio mwisho wako wa kukua.
Lakini kwa kadri unavyoweka maarifa mapya, weka maarifa mapya, I am telling you, mtu uliyekutana naye jana akasema na wewe, akikutana na wewe kesho umeshasoma vitu, umeongeza vitu, atakuona mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati fulani tulienda mahali, ilikuwa kama mwaka 2006 hivi. Somewhere nilienda mahali nikakutana na watu, nikakutana na dada mmoja akaa anaongea pale, anatoa conversation, anazungumza. I say yule dada alikuwa yuko loaded, alikuwa na maarifa. Yaani alikuwa na vitu, yani anaongea mavitu. Yaani unajiuliza hivi huyu mtu haya mavitu anatoa wapi? Na nitake tu kuambia kwamba unapokuwa na maarifa unapata na ujasiri hata wa kuzungumza mbele ya watu. Kwa sababu ndani yako umejaa hazina. Na ukiongea watu wanasema da, huyu mtu hivi vitu anavitoaga wapi? Sio, mnaelewa? The other time tulipata mwalimu hapa wa ndoa. Kila mtu akaniuliza hivi, akasema juzi kuna mtu nilikutana naye akasema, yani yule mwalimu alikuwa anaongea yani taratibu, lakini vitu alivyokuwa anavitoa unajiuliza kwani mimi naishi hii dunia au hizi maarifa huyu mtu anazitoa wapi? Na dunia hii inahitaji watu walio na maarifa. Ukishakuwa na maarifa wewe unakuwa asset. Unapokuwa na maarifa wewe unakuwa ni lulu, utatafutwa. Watu wanahitaji watu wenye maarifa. Nimewambia nilipokuwa niko kwenye break yangu ya kumtafuta Bwana, nimepigiwa simu sana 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 na watu kwa habari ya kwenda kwenye vipindi vya TV na redio kuzungumzia mada kadha wa kadha. Sasa Jumapili nikawa nimepigiwa simu na redio fulani, nikamwambia mimi Jumapili sitoki, ni siku yangu ya ibada. Kwa hiyo wakawa wamenikosa, lakini jana asubuhi wakanipigia simu. Sasa tunaomba basi tukupigie hata simu, tukurekodi. Tuko live kwenye kipindi. Uzungumzie issue hii na hii. Kwa nini? Wanajua nina ufahamu na ninauelewa juu ya hiyo mambo aliyonipigia simu na kuniuliza. Maana yake unapokuwa na maarifa wala huhitaji kujitangaza. Mungu mwenyewe atakutangaza. Most of the time huwa najiuliza, hawa watu wananipigia simu hata I don't know how do they get me. Sijui hata taarifa zangu wananipata wapi. Lakini kuna namna ukishakuwa uko equipped, una maarifa kwenye eneo fulani, Mungu mwenyewe ana namna yake ya kukutambulisha. Usije ukasema mbona mimi hata si alikwagwi, siitwi mahali. Mpendwa, ndani yako umeweka hazina gani? Je, unayo hazina? Wekeza vitu na jiwekeze kwenye eneo fulani. Wekeza kwenye mahali ambapo tukitaka mtu professional kwenye hili eneo tukutafute wewe. Leo hii kuna wanenaji wengi unamtafuta, ukimtafuta anasema yani huyu kumpata sasa hivi sio rahisi. Yuko booked mwaka mzima. Why? Amewekeza katika ukuaji wake binafsi. Amejitafuta na amejipata. Na amesema hapa ndipo nitawekeza. Dr. Myles Munroe aliwahi kusema ukitafuta eneo lako ambalo unatamani kukua na kuwa very professional, halafu ukawekeza nguvu zako zote hapo, ukasoma vitabu, ukatafuta maarifa, utakuwa mtu dangerous, utakuwa mtu hatari sana duniani. Hatari sana duniani. Unataka kuwa vizuri katika eneo la uchumi, wekeza, soma vitabu. Unataka kuwa katika eneo la malengo, wekeza, soma vitabu, kuwa na mentors. Unataka kuwekeza kwenye mambo ya familia na ndoa, wekeza, tafuta mentors, soma vitabu. Unataka kuwekeza kwenye mambo ya saikolojia, be very serious. The problem is hata hatujui, hatujajipata, hatujui tunataka kuwa nani, hatujui ni sehemu gani ambayo tunahisi tuna wito. Matokeo yake tunadonoa huku, unadonoa hapa, unadonoa. Mtu mmoja akaniambia, yani inatakiwa jina lako likitajwa kabla watu hawajapata sura yako, lakini kinachotangulia ni kile unachokijua, kile unachokiweza. Sasa tukitaja majina yetu kwenye akili za watu ni vitu gani vinatangulia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukuaji binafsi ni kipengele cha muhimu sana unachokihitaji kukizingatia. Thamani ya mtu huongezeka kutokana na maarifa aliyonayo. Andika hiyo. Thamani ya mtu huongezeka kutokana na maarifa aliyo nayo. Kwa hiyo kwa kadri unavyojiongeza maarifa kwa kusoma vitabu, kwa kuhudhuria semina, kwa kurudi darasani, basi uwe na hakika thamani yako itaongezeka kila siku. Leo hii tunaona kuna watu wanarudi shule kusoma. Alikuwa na degree anaenda kusoma masters. Alikuwa na masters anaenda kusoma PhD. Mshahara wa mtu mwenye PhD ni tofauti na mshahara wa mtu mwenye degree. Kwa nini? Thamani ya mtu huongezeka kutokana na maarifa aliyonayo. Amen.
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 Kwa leo hii unataka uitwe mahali ufundishe, ukitoka pale uandikiwe cheki ya milioni 5. Thamani yako ndani una vitu vya milioni 5. Kuna wengine ukienda kufundisha wanakwambia asante jamani, Mungu akubariki, akapa kanauli 5,000. So kwa kadri unavyojaza maarifa ndivyo ambavyo thamani yako inaongezeka. Na pale unapojiweka, unajiweka kwa thamani yako. Thamani yako inakuposition nafasi, inakuweka katika nafasi fulani. Haleluya.
Amen.
Kwa kama ambavyo nimesema, kwa kadri unavyoongeza maarifa, unarudi darasani, unaenda kuongeza maarifa, unaenda kusoma kozi, hiyo unaonaga CV, mtu anasema leta CV yako. Yaani kuna CV nyingine mtu anaona hadi la kuipresent. Mwaka fulani na fulani nimesoma hiki, nimesoma hiki, nimeongeza hiki, nimeongeza hiki. Kuna mwingine akisema tunaomba CV yako, mimi sina CV. Na CV zetu tuko tunaziendelea pia kuziandika kila siku. Siku ya kufa huwa kule makaburini huwa wanaongea pia. Ulikuwa wapi, ulifanya nini, ulisoma nini? Ulienda wapi? Marehemu alizaliwa mwaka fulani, akasoma darasa la kwanza mpaka la saba shule ya msingi Mwenge Ndege. Na akaenda mwaka fulani akaenda kidato cha kwanza mpaka mwaka fulani akaenda na akaoa, na Mungu amemjalia watoto wa 7. Marehemu alifanikiwa kufanya kibarua vibarua sehemu mbalimbali mpaka mauti yalipompata. Dakika 2 wosia wa marehemu umeisha. Lakini hapo akina Shomile alisoma shule ya msingi si wapi, kaenda sekondari Pugu Boys. Baada ya hapo marehemu alienda Blue Boys. Baada ya hapo alienda Oxford University ambapo alichukua degree yake ya kwanza. Marehemu alienda Cambridge kusoma masters ya mass communication. Akaenda si China akasoma engineering ya nini. Akaenda. Mnakaa mnasoma wosia, mnasema hivi hapa tuko wapi? Ibadani au makaburini? Kwa hiyo you are writing your own history. Maisha leo unayoyaishi unaandika historia yako. Mwishoni tu ni watu wanakusaidia kucompile. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu atupe neema. Tukiwa bado tuna nafasi, tunaweza kurudi darasani, tunaweza kurudi shule, tunaweza tukaenda kusoma vikozi fulani. Tunaachana hata basi na unaweza usiweze kurudi shule, lakini angalau kila siku jifunze kitu kipya. Unaweza kusema wiki hii au mwezi huu nitajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nitatafuta vitabu juu ya Roho Mtakatifu, nitasoma miezi miwili. Miezi hii nitajifunza kwa habari ya utoaji.
Miezi hii nitajifunza kwa habari ya malezi. Ukweli ni kwamba kuna vitu tunashindwa kuvifanya vizuri kwa sababu hatuna maarifa kwenye hivyo vitu. Skills is very important in everything. Vijana mnataka kuingia kwenye ndoa, hujasoma kitabu hata kimoja cha ndoa. Mtu wa Mungu, ndoa itakunyosha. Soma as much as possible kabla hujaingia kwenye ndoa. Tafuta vitabu, jiambie wewe kwa mfano unaingia kwenye ndoa Disemba, miezi hii 6 yote wekeza kwenye vitabu ndoa, malezi, familia. Ndoa, malezi, familia. Ukiingia kuna vitu havitakusumbua. Lakini wewe unakazana tu michango, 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 michango. Na ukiweza huyo mchumba wako ushamtambulisha, mnunulie na yeye vitabu, mpe vitabu, mwambie soma hiki, soma hiki, soma hiki, soma hiki. Sio unajijaza wewe maarifa peke yako. Mtalipa hela za counseling. Wewe unawekeza tu kutafuta mchango wa harusi, ila kitabu hata kimoja hauna. Mimi leo ukija ofisini kwangu nakuuliza, umesoma vitabu vingapi vya ndoa? Hujasoma, nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki. Wewe unaingia tu kwenye ndoa, unafikiri ndoa ni nini? Ndoa unahitaji uwe na akili. Biblia inasema wanaume waishi na wake zao kwa akili. Bila akili utachanganyikiwa. Juzi nilikuwa nafanya uzinduzi, nikakutana na kijana mmoja pale. Anasema ana ndoa miezi 3 lakini ishamchosha. Kila siku mke wake anampiga na maframpeni kichwani. Sasa mimi najuta, Jumapili lazima nije kwenye hiyo ndoa, ibada ya ndoa na familia. Mke wangu ananipiga kila siku. Nikamwambia wewe unataka uishi naye kwa akili. Sasa mbona akili ninazo? Sio akili hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hakikisha kila siku umejiwekea nidhamu binafsi kwenye eneo la wewe kukua. Kwa siku unasoma kurasa ngapi za kitabu? Kwa wiki unasoma vitabu vingapi? Kwa mwaka unataka kusoma vitabu vingapi? Kuna mtu mmoja anaitwa Warren Buffett, yeye anatumia masaa 5 kila siku kusoma vitabu. 5 hours kila siku kusoma vitabu. Mimi nimejiwekea angalau masaa 3. Masaa 3 nisome kitabu. Na kuna wakati mwingine Mungu ninajiambia kabisa leo siendi, sinywi chai, sifanyeje mpaka hiki kitabu nimekimaliza. Na kuna namna ninajiona nakuwa bora kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliwahi kusema, if you are not building a library, you are building your mortuary. If you are not building your library, you are building your mortuary. Kwamba kama haujengi library yako, basi unajijengea mahali pa kukuzika. Unaweza kuwa uzikwi kimwili, kiroho, lakini kimwili kama ambavyo tumesema, mtu ambaye hajifunzi anaacha kukua. Siku unayoacha kujifunza ndio mwisho wako wa kukua. Jiulize, wewe una mpango wa kusoma vitabu vingapi mwaka huu? Au mpaka sasa umesoma vitabu vingapi? Hii mwezi ambao nilikuwa kwenye maombi nilimwomba Mungu nisome walau vitabu. Kuna kiwango fulani cha vitabu nilikuwa nimejiwekea, lakini namshukuru Mungu. Nimeshasoma vitabu zaidi ya 20. Sio kwa mwaka, in 40 days. More than 20 books. 20 books. Ingawa hiyo ni kiwango kidogo sana nilichokuwa ya malengo niliyokuwa nimejiwekea. Kwa hiyo niko napambana angalau mpaka tarehe 1 Agosti nifikie sehemu fulani. Na mchungaji wangu mimi alikuwa anakesha kila siku katika wiki anasoma vitabu. Yaani anaenda kujifungia asubuhi kama sasa hivi, hata lala mpaka kesho asubuhi, na alikuwa anasoma vitabu. Wewe una kesho unaangalia mpira, endelea kuangalia mpira. Endelea kuangalia tamthilia. Akili yako itakuwa kitamthilia, tamthilia hivyo afu uajiri kwa kwenye tamthilia. Read books, read books. Unataka kukua kwenye eneo gani?
Invest, invest. Na yani ninavyosoma vitabu, kuna vitabu vingi unasoma nasema Mungu wangu nilichelewa wapi? Hiki kitu ningekijua mwaka jana. Hiki kitu ningekijua mwaka juzi. Kuna makosa nisingeweza kuyafanya. Ndio maana sasa Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. I'm telling you, books are, yani vitabu ni hazina. Yani I'm falling in love more than anything. Yes, mimi hata ningeona kitabu kina kurasa 1000, I just read it. Kwa sababu kwenye vitabu kuna hazina sio kwa ya kawaida. Na ndio maana nasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, weka kwenye kitabu. Usiwe wa hivyo. Jitahidi walau mwaka una siku 365. Walau kwa mwaka basi usome angalau hata vitabu 10. And that's very minimum. Nimeona dada mmoja ambaye anasema kwa mwaka anasoma vitabu zaidi ya 150. Nikasema yani kama huyu can read 150 book. Sasa mimi nitafanya kufuru. I need to read books. Nataka nisome vitabu. Na najua tu nikisoma siwezi kubaki wa kawaida. And you don't need to tell people kwamba mimi mjue mimi nasomaga vitabu. Ila watu watajua hapa kuna kitu. Wanaotafutaga madini wana vifaa vyao vya kupima. Kipima tu mahali penye dhahabu pana ina pop tete. Kwa ninataka nijaze maarifa. Maana katika ulimwengu huu ukitaka thamani yako iongezeke, jaza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesoma vitabu vingapi mpaka sasa? Na una mpango? Yaani kuna mwingine hata yani sasa hivi ndo namshtua hivi kumbe kuna kusoma vitabu. Nimekushtua leo ni mwezi wa tunaingia wa 8. Basi hii miezi minne iliyobaki fanya kitu. Fanya. Alafu kusoma sio hobby. Sio nini? Kusoma sio hobby. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma vitabu sio nini? Sio hobby. It's every person who is still growing. So mimi kusoma sio hobby yangu. Haya, endelea kutokuwa hobby yako. Mungu atusaidie. Danieli kwa kuvisoma vitabu alijua miaka. Haleluya. Mtume Paulo alisoma vitabu, ndio maana tunaona anaagiza ukija uje na vile vitabu vya ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unasoma nini? Kama Danieli alikuwa anasoma vitabu. Daudi alikuwa msomaji wa vitabu. Danieli 9:2 anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Maana yake katika vitabu kuna ufunuo, kwenye vitabu kuna taarifa, kwenye vitabu kuna ujuzi. Alijua kwa kuvisoma vitabu ndivyo alipata ufunuo ya kwamba kupitia Yeremia kwamba kuna miaka iliyokuwa imewekwa kwa Yerusalemu kutimiziwa ukiwa wao miaka mingapi? 70. Na baada ya kuvisoma ndio alianza kuomba ya kwamba Yerusalemu watolewe huko utumwani. Akaanza kupray, akaanza kufanya intercession na wakaondoka. Ina maana kuna vitu usipovijua huwezi kuvifanyia kazi, na vitu vingi vimefichwa kwenye maarifa. Basi usome vitabu kama vitabu, soma Biblia. Kwenye Biblia kuna maarifa, kuna ufunuo, kuna mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunaona pia Mtume Paulo alikuwa anasoma vitabu. Vitabu. Wewe ni nani? Wewe ni nani usisome? Ukisoma kwenye ile Timotheo wa pili, Mtume Paulo anamwambia Timotheo wa pili 4:13, Anasema lile joo nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Nibebee vitabu. Wewe kwako una library ya nini? Library ya nini ulionayo? Do you have even a small library? Do you have even some books? Mwaka huu umenunua vitabu vingapi? Umenunua bando, umenunua chipsi, umenunua nini? Lakini kitabu hata kimoja hujakinunua. Unasubiri vya kupewa. Nitumie vya soft copy. Soft copy umejaza hata mkumbuki mara mwisho umesoma lini. Buy books. Your value is in what you know. Thamani yako iko kwenye kile unachokijua. Mungu akupe neema, wekeza katika kukua, wekeza katika kupanga vipaumbele vyako, na maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida. Haleluya.